Hii ni programu ya CAF wanaita Pan Africa Interschool Competition, na hii ni programu ya CAF ambayo inataka kuchezwa kwa mashule yote katika nchi za Kiafrika, nchi zetu 54. Lakini pia imeongezwa chachu na rais wa CAF Dr. Patrice Motsepe kwenye foundation yake ya Motsepe Foundation ametoa zawadi kwa shule ambayo itakuwa bingwa wa Afrika. Sisi tumeshamaliza hapa Tanzania, mwaka huu tumefanya pilot mikoa ya Tanga na Dar es Salaam kwa sababu muda ulikuwa hautoshi. Mwaka kesho tunakwenda nchi nzima. Sasa hivi hao washindi wetu wanakwenda kushindana kwenye upande wa zoni ya CECAFA. Bingwa wa zoni ya CECAFA ataungana na zoni nyingine ambazo zitatoa mabingwa kwenye zoni zetu sita. Kwa hiyo tutakuwa na timu sita ambazo zitashiriki katika sehemu ambayo CAF watatangaza kwamba iwe ni wapi. Washindi watakaoshinda kwa timu za wasichana na wavulana, kuna zawadi kutoka Motsepe Foundation ya dola milioni 10. Dola milioni 10 hiyo itapelekwa kwenye shule ile ambayo zimeshinda, aidha zitajenga kama ni majengo ya shule, hosteli, au kama ni miundombinu ya pamoja na miundombinu ya mchezo wa mpira, itakuwa ni hivyo kila mwaka. Kwa hiyo mwaka kesho sisi tutaenda kwenye mikoa yote, halafu tutacheza kwa zoni, tutakuja tutakutana tena kwenye zoni zetu sita, lakini pia kutokana na wingi wa shule za mkoa wa Dar es Salaam tunaweza tukatengeneza na zoni nyingine, kwa hiyo tukawa na zoni 8 ambazo zitashindana ili tuweze kupata bingwa wa Tanzania. Kwa hiyo huu ni wito kwa viongozi wote wa wilaya, wa mikoa, wa federation, lakini pia tutalizungumza pamoja na waziri wa TAMISEMI, ikiwezekana halmashauri itusaidie kulibeba hili, na ikiwezekana pia mashindano hayo yakifanyika kabla ya UMISETA itakuwa ni vizuri zaidi, ili nao wapate kombaini ya UMISETA.